Naitwa Pesambili Music AK Masasi Boy. Ni mzaliwa wa Kusini Masasi, ila hapa naishi hapa Tandika, sio mbali sana kutoka hapa, ni kama dakika 3 kuelekea hapo nyumbani napoishi.
Bwana, kitu gani kimekusukuma kwenda kunyanyua stage pale mbele kuimba? Yaani ni kitu gani? Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanajisikia aibu, wakasita, lakini wewe ni kitu gani kimekusukuma?
Yani kilichonisukuma hususan kwenye kipaji changu, mimi nakiamini kipaji changu. Kwa hiyo nilivyoona vitu kama hivyo nikaona hii ni moja ya fursa, nikaomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili anishushie pressure niweze kuimba vizuri, na pia namshukuru yeye sababu yeye ndo kanisimamia, namshukuru nimepanda vizuri, na pia siwezi kuona aibu kwa sababu ni issue yangu, yani ni kubwa, yani naifanya tangia siku nyingi. Kwa hiyo ni swala la kawaida, hata kama watu wajai vipi, mimi nikiitwa sehemu nafanya vitu vyangu, maisha yanaendelea.
Mwanangu, baada ya hapa hii siku ya leo watu watakuwa wanakutafuta sana. Naomba utoe ahadi kwa watu ambao tayari wameshakuwa mashabiki zako hata bila kukujua. Kuna kazi yoyote ambayo utaiachia baada ya hii siku?
Kitu ambacho wasichokijua ni kama siku 5 za nyuma zilizopita nimeachia ngoma yangu mpya kabisa. Ni ngoma moja inaitwa Vumilia. Hiyo ngoma nimepandisha kwenye akaunti yangu ya YouTube. Kwa watu wakishaandika Pesambili Music wananifuatilia pale, na kama ngoma tatu nitazifanya, video mbili pamoja na audio mbili ziko pale katika akaunti yangu ya YouTube. Kwa hiyo waende pale waandike Pesambili Music, wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia.
Bwana, huyu jamaa anaimba sana. Kwa heshima na taadhima naomba tuipige ngoma ya huyu mshikaji. Si ina video?
Ina video, ina video nimeweka pale inaitwa Vumilia, pia kuna ngoma na audio na video inaitwa Mbulula ziko pale.
Okay, naomba tuipige ngoma ya mshikaji ili muweze kuona real talent ambayo tumeweza kuiona siku ya leo ndani ya Tandika. Mwanangu, shukrani sana, umetisha.
Hai, nashukuru sana.
Naona safari yako ni ndefu na nzuri.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Thank you so much.
Baby, hivi kwa nini unanuna? Hali yangu inajieleza, peche lolo mifuko imechina, najua unataka kupendeza, sawa umekaba, mbaya zaidi wendo kunipa faraja, ndani umepunguza mahaba, akivunji chawa kidole kimoja, mapema ungesema isingekukabidhi mutima, ningewapa nafasi wenye pesa za bei. Unanipa kuwaza kosa langu nini? Ujue sijaomba niwe maskini, ila sijachoka, najipa tumaini, hata kama pachelewe, mwisho wa siku nitakuwa mshindi.